Leo nikiwa hapa uwanjani. Maana yake taarifa rasmi sasa ya club nitakuja kuitoa baada ya kuzungumza na mtendaji mkuu kama Yanga watakwenda baada ya mabadiliko hayo, kwa sababu taarifa hayo ilikuwa inaelekeza mwanzo walisema tusisafiri, taarifa ya kwanza. Taarifa ya pili ikawa kwamba mashindano yamehamishwa. Kwa sasa mimi kwa nafasi nilokuwa nayo siwezi kuthibitisha chochote mpaka nitapozungumza na mtendaji mkuu akinieleza kwamba yes, tumekubaliana mabadiliko hayo, tunakwenda Pemba. Tutawaambia wananchi wa Pemba tuandae pweza.
Ya, kwa mara ya kwanza hali mnapata matokeo mazuri kwa maana kwamba Tanzanite kwa mara ya kwanza mnacheza ushindi bora kwenu.
Tunakuja kula pweza hapa.
Nini ambacho umejifunza tangu umekuja hapa katika mkoa wa Manyara?
Tumejifunza hapa kujifunga ni uzembe la kwanza. Wewe unacheka nini? Haya, tumejifunza hilo jambo, kujifunga kwenye uwanja huu ni uzembe kwa sababu uwanja uko fresh kabisa, pasi za kwenda mbele zinawezekana. Kila mtu anapiga pasi za kwenda nyuma ni uzembe. Lakini la pili tumejifunza hapa, unaweza kushinda goli nyingi. Kutoka pia sare hapa ni uzembe. Mtu kutoka sare hapa ni uzembe kwa sababu pichi inaruhusu mpira kutembea. Kwa hiyo tumejifunza vitu vingi na tumejifunza pia hapa kuna mashabiki wengi sana wa Yanga ambao wanaipenda timu yao na wanaisupport kweli kweli. Ndio maana mahudhurio pia yamekuwa makubwa sana leo hii hapa.
Kwa hiyo unaithibitishia wananchi ama mashabiki wa timu ya Yanga kwamba awamu hii au ligi hii Yanga wanamaliza wakiwa wamecheza mechi 29 peke yake?
Ali, pengine hili
Sasa shekhe, mimi ninachokizungumza unakuwa ukielewi. Unaunda swali lingine. Swali ninalokuambia hapa, Yanga bakisha mechi tatu amalize ligi. Wewe tena wanipangia bado mechi ngapi? Sisi kama Yanga bado mechi tatu maalim. Bado mechi na Namungo, bado mechi na Dodoma, bado mechi na Prison, ahlan wa sahlan. Kama tumeshinda zote tunachukua ubingwa wetu.
mwenyekiti, pengine hili haujalisikia, ila kocha wa Fountain ametoka kuzungumza hapa kwamba golikipa wao leo ana wasiwasi naye, pengine kuna mazungumzo yalifanyika baina yenu na yeye, ndio maana magoli ya mwanzoni yamekuwa hayaelewi.
Kasema hivyo kweli?
Yes, amezungumza
Kasema kauli hiyo kweli?
Kocha amesema kwa maana kipa wenu, kipa wa Fountain Gate amewapa magoli Yanga.
hapa kipa wao.
Sasa mbona swali tofauti ulivyouliza wewe?
Lakini namna alivyozungumza mwenyekiti,
Sasa unaona sasa unapomnukuu mtu usiweke maneno yako, utatabisha shoti hapa.
wewe ile unalizungumzaje? Lakini
Aliyeingia akachukua ngapi?
mbili,
Sasa watajadiliana nao wote wawili baadaye. Huyu alichukua mbili za kwanza na alichukua mbili za pili. Watakaa kaa wajadiliane.
ila katoa malalamiko kuhusiana na Yanga na golikipa wao,
Sasa hayo sasa ndio uwanja mazoezi akafundishe vizuri. Hayo akafundishe vizuri.
Ali, ukiangalia mwenendo wa ligi ni kama tuzo za MVP, ufungaji bora, kama mtazikomba zote nyinyi kwa namna ambavyo unatizama wachezaji wako.
amemtoa hadi kwenye mfumo.
Sasa hivi si hatutazami sana hizi individual awards, tunatazama ubingwa ndugu yangu. Masuala ya MVP, mfungaji bora nini, hayo ni baadaye. Sasa hivi wachezaji tunazungumza nao kila siku kwamba focus yetu ni kuchukua ubingwa. Kwa hiyo kila mtu aweke jitihada kuisaidia timu ichukue ubingwa. Masuala hayo ya tuzo hayo ni baadaye. Hivi Isambuzi iko wapi kwani?
Kale kajimbo cha hana furaha kinamaanisha nini unachokitumia sana
Isa, unaitwa na Kamwe.
Isambuzi iko wapi?
mwenyekiti? Kale kajimbo cha hana furaha unamaanisha nini?
Alafu nimesahau umezungumza kuhusu, njoo ndugu yangu bwana, na safari hapa nitaika la kheri.
Unakitumia sana toka jana.
Ndio.
Kesho kutwa nitasafiri kidogo nje ya nchi.
Kuna kazi gani?
Nitaenda nje ya nchi, kuna jambo naenda kulimalizia. Nililianza naenda kulimalizia.
Jambo gani? Jambo gani?
Kuna jambo fulani hivi tulilianza hapa.
Lile la ndoa au?
Ndoa sasa sio nje ya nchi. Alafu usinipigishe shoti wewe. Mke wangu yuko Tanzania hapa.
Ah. Alikajua nje.
Na jambo nitasafiri hivi karibuni hapa. Tarehe 20 kama 5 hivi 26. Nitasafiri inshallah niende nikamalize jambo la wananchi nje ya nchi, nje ya nchi.
Nje ya nchi inaweza ikawa Afrika Kusini, inaweza ikawa South Africa.
Ni nje, ni holiday, naenda holiday. Ni holiday, nitaenda, mtaona.
Na mimi sasa na mimi nikuombe utuombee dua.
Nyie Fountain Gate.
Hali yetu kidogo sio nzuri sana, tuombee dua.
Kwani mpo nafasi ngapi sasa hivi?
Nafasi haijalishi, lakini zile alama ambazo tuko nazo sio njema sana.
Pointi. Basi inshallah ndugu yangu.
Tuombee dua.
Bana kwa moyo wa dhati kabisa ndugu yangu.
Amina. Amina.
Na lakini sasa mechi mzobaki nazo.
Ndio maana nasema tuombee dua.
Mna mechi na Coast away, mna mechi nani?
Kwa sababu umeshindwa leo kutusaidia.
Na mechi na Azam anakuja hapa.
Kumbe kuna kusaidiana kwenye
Azam anakuja hapa.
Azam anakuja hapa.
Azam anakuja hapa.
Point tatu hizo kaka.
Muhimu hizo.
Azam.
Dua imefika. Basi inshallah.
Mimi najua na mechi ngumu. Kumbe na mechi na Azam rafiki yangu.
Azam anakuja. Azam anakuja kaka.
Chukua point hizo.
Amina.
Yaani usijali.
Dua mmelisikia, amina, amina.
Azam usijali ndugu yangu kwa sababu wewe cha kufanya kwa Azam, mwambie wewe Edgar akae katikati, asikae pembeni kama leo.
Kwa tumfunge ngapi? Asikae pembeni, sawa.
Katikati. Wana defender wao mmoja mweupe.
Amina. Ndio.
Weka tu nyuma yake.
Kamwe, baada ya kumpiga chuma nne, ulikuwa unamwambia nini kijana wako pale?
Isambuzi alikuwa amepanic mwanzo kama akawa haelewielewi hivi na nini, lakini nikamuelezea kaka, hii ni Yanga. Wewe umechukua 4, kuna wenzako wamechukua 5, wenzako wamechukua 6, wenzako wamechukua 8. Kwa hiyo jipe faraja moyoni, usijisikie vibaya. Wewe sio wa kwanza na hautakuwa wa mwisho msimu huu. Zitaendelea hizi goli. Kwa hiyo nimemfariji vizuri, amepata nguvu, naona ameshuka vizuri kuja kuzungumza. Si ndio bwana?
Nachosikitika pia chura maji yalizidi kwa alishindwa kuiva kwa wakati.
Na hicho ndio kinachowaponza hicho. Mdomo.
Chura maji yalizidi.
Hicho kwa sababu wewe na Mtenje mlishirikiana kwenye mdomo. Sasa hizi goli zile nne nilimpa Mtenje.
Ulikuwa uhalisia, si mbona lakini boli lile.
Naomba waandishi nizisahihishe. 2 za Mtenje, 2 za Mbuzi. Mtagawana sasa mkifika kule nyumbani.
Na uzuri Mtenje aliingia kipindi cha pili, kwa hiyo zake za kipindi cha pili.
Lakini mwenyewe alikuwa anashangilia shughuli ambazo Mtenje alikuwa anazifanya.
Izipi?
Kataa hapa kaka.
Zipi mniambie shughuli gani?
Vile vishibobo anapiga pale, leta twende huku.
Ndio maana mpo nafasi ya chini. Vishibobo tena.
Kaka, kwa dua limeisha.
Hebu wewe mimi dua ningekuombea kama ungekuwa na mechi ngumu.
Basi omba, mechi zipo.
Kama una mechi na Azam, una haja ya dua kaka.
Sio ngumu.
Wewe njoo wafunge tu hapa.
Inshallah.
Azam utawakosaje kaka? Azam waweke tu vizuri hapa.
Inshallah, inshallah.
Njoo malizie ndugu yangu shughuli.
Kwa hiyo mwenyekiti, safari ya South Africa hiyo
Na safari nje ya nchi tarehe 25 26 inshallah. Safiri kwenda jambo.
tarehe 20
Na la mwisho wananchi wanahitaji comment yako katika ile faini ambayo ya milioni 5 umepigwa. Tumeona wanachama wa Young Africans wamechangisha mpaka jana mwalimu anatupa ripoti ilikuwa ni milioni 3, lakini leo hapo uwanjani wamepitisha vikapu. Unazungumziaje kwanza moment hiyo wanachama hawa kuweza kukuunga mkono?
Mimi nafikiri neno langu kubwa na la thamani kwao ni asante. Walichokifanya ni mapenzi yao kwa klabu yao, mapenzi yao kwa viongozi wao. Hakuna mahala kokote ambako nilisema wanachama naombeni mnichangie, lakini kwa mahaba yao wakaniambia, mwenyekiti, sisi tutakuchangia hiyo fine, tutakwenda kuilipa kwa sababu tunaamini kosa walilofanya ni kosa katika kuipambania klabu yetu. Kwa hiyo kwenye kupambana unaweza kwa slip kidogo ukakosea hapo ukafanya hivi, lakini mwisho wa siku ni kusema asante na niwashukuru sana kwa wote ambao wamechanga. Tutakwenda baadaye kujua idadi kamili. Kama imeshafika idadi kamili, basi inshallah tutakwenda kuipeleka. Kama imezidi, maana yake iliyozidi itakuwa ni mchango wa kwanza wa wanayanga kwenye ndoa yangu na wao ndugu yangu mwezi wa 8
Unaipeleka
Basi ongea.
inshallah.
kwa staili gani?
Utaoa Tabora kama ulivyosema.
Mimi siwezi kuoa Tabora. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Ndoa tarehe ngapi na mwezi wa ngapi?
Inna lillahi,
Tuanze mipango.
Mimi nioe Tabora?
Unaipeleka kwa staili gani? Faini.
inna lillahi.
Faini si inatumwa shehe, mbona una shoti wewe? Faini huwa inatumwa. Kwa hiyo kama imezidi, tayarisha michango ya ndoa. Kama bado nitawaambia wanayanga wote mwezi wa 8 wanatakiwa wanichangie. Mimi siwezi kuoa nikawa na stress. Natakiwa ndoa yangu mwezi wa 8 inshallah wanayanga wote wanichangie. Nitatengeneza kibubu maalum cha ndoa hicho. Watachanga wote na ndoa yangu nitaifanya mikoa yote ambayo Yanga inacheza ligi msimu huu. Nitapita na mke wangu kote kusalimia.
Kwa utafunika ya Jux.
Unaipeleka Azizi.
Sasa Yanga.
Ya Jux ile utaifunika.
Sawa.
Nitapita na mke sasa ndoa napitaje na mchumba. Alafu mzee huyu njoo malizie bwana mbuzi.
Bwana, mimi nikupe pole kwa faini, lakini kidogo
Sawa inshallah inshallah. Sasa wewe utapata faini kwa kosa lipi? Unazungumzia lipi?
si timu kaka.
Zungumza basi leo hapa kuhusu nini upate.
Unanipigisha chochote?
Zungumza.
Kila laheri kaka.
Hata maadili haina kazi.
Sasa kuna maelekezo pale getini.
Ya nini?
Wewe nenda hapo utaona kuna maelekezo.
Isa, lakini wewe nne umezilidhia. Eh?
Unajua usipokubali kufungwa, wanasema asiyekubali kushindwa si mshindani. Kuridhia hizo nne, nisiporidhia maana yake zipo. Hata kama nikisema hazipo maana yake zitabaki kuwepo. Kwa hiyo ni matokeo mabaya, lazima tukubali hivyo. Kwa nafasi ambayo tupo na alama ambazo tuko nazo, nafikiri haikustahili sisi kupoteza mchezo wa leo. Lakini wakati mwingine wewe ukiwa unapanga jambo lako na mwenzako pia anapanga jambo lake. Unajua ilikuwa ni vita ya timu mbili, moja na inasaka ubingwa na nyingine ikiwa inajipambanua kutoka kwenye mstari mgumu ama mstari wa hatari ambao tuko nao. Kwa hiyo imeshatokea kwa upande wetu, lazima tukubali. Tulicheza na timu bora, timu ambayo ina wachezaji wengi ambao ukifanya makosa yoyote ambayo kama yale ambayo sisi tuliyafanya lazima itakuadhibu. Kwa hiyo ishatokea, lazima tukubali, tujipange kwa michezo inayokuja.
Sawa, kwako pengine maoni yako kulingana na timu yako namna ambavyo imecheza leo, pengine sio kitu ambacho ulikitegemea kukiona katika uwanja wako wa nyumbani, lakini tumeona magoli ya mwanzoni kabisa. Kocha amelalamika kuhusiana na golikipa. Wewe una lolote?
Sasa bwana Matano, unajua yeye ni mtu wa eneo la kiufundi, lakini mimi ukiniuliza nakwambia timu nzima imefanya makosa. Kwa sababu wakati free kick inapigwa hakucheza madhambi Nobo, wakati mpira anafanya kosa la pili, mpira haukuanzia kwake. Kwa hiyo timu nzima imefanya makosa, lakini yeye ni mtu wa mwisho ambaye anaonekana amefanya makosa zaidi. Kwa hiyo mimi ukiniuliza nitasema timu yote imefanya makosa ambayo yametugharimu hii leo. Nobo kafungwa goli 2, Parapanda naye kaja akafungwa goli 2.